तू करे छे आंख में चोली।
Niwakaribishe tena katika episodi ya 32 hii hapa, baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 31. Ni burudani safi kabisa, wanaita Aankhen Micholi, yani jicho la kukonyeza.
PS की ट्रॉफी है।
Basi baba alikuwa akisifia, anasema kwamba hii ni trophy ambayo binti yangu Rukmani ameshinda, amekuwa ni best IPS.
अरे आपको पता है
Mnajua kwamba ilikuwa kuwaje mpaka akashinda hii tuzo?
कि रुक्मणी ने सबको पीछे छोड़।
Anasema Rukmani hakuweza kurudi nyuma, japo ilifikia hatua raundi ilikuwa ngumu sana, lakini Rukmani alipambana kweli mpaka akafanikiwa, akachukua nafasi hii ya kuwa IPS bora. Wakati muda huo binti ambaye wanamuita Rukmani akizidi kusifiwa, basi kaka yake ambaye wanamuita Piyush naye alikuja na keki.
બહુ થઈ.
Sasa binti anasema inatosha, sasa hii inatosha.
फिर जो रुक्मणी ने बाइक चलाई है,
Sasa baba anasema muda ule wakati Rukmani anaendesha ile pikipiki, nilikuwa najiuliza maswali sana kwamba Rukmani atafanikiwa kufaulu kweli.
निकल गए।
Hapa nyumba nzima kila mtu ni kwamba anamsifia Rukmani, Rukmani. Kila mtu Rukmani, Rukmani. Haya. Basi wakate keki, watu wale kwa furaha.
दीदी, Excuse me, हाँ?
Dada, samanini, njoo mara moja.
दीदी, मैंने तेरे लिए ना एक
Anasema na mimi nimekuandalia kitu kwa ajili yako.
ऐसा क्या?
Kitu gani hicho?
हाँ।
Amefumba macho. Haya, binti alifumba macho. Wakati anafumba macho, kumbuka huyu ni askari. Kuna kitu akakihisi hakiko sawa. Ili anataka kumfunika, mara ghafla akadakwa mkono. I say, watu wote wakastuka. Huyu binti ana allergy na vitu vyekundu.
Sonal, આ શું છે?
Akamwambia, kitu gani hichi?
पापा, काई नहीं थे।
Baba mwache.
आप गेस्ट को संभालिए,
Wewe waangalie wageni, mimi nitadili naye, hamna shida.
खा लेंगे।
Wewe njoo kwanza tuongee.
શું થયું? બોલો તો ખરા।
आज वो लाल रंग का दुपट्टा।
Ambao unaona hichi? Hii nguo ni nyekundu. Na Rukmani ana shida na nguo na rangi nyekundu kwa sababu ya damu.
Sonal, अच्छे से पता है ना मुझे लाल रंग से कितनी problem.
Akaambia wewe Shona, unajua mimi nachukia sana rangi nyekundu, si ndio? Sasa ulikuwa unifunike liweje?
बहादुरी के अंदर जो बाहर आ
Akaambia kwa sababu unajiona kwamba wewe ni jasiri sana, lakini hakuna chochote ambacho unachokifanya katika nyumba.
पे और
Nyumba nzima kila mtu leo hapa Rukmani, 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 Rukmani. Wakati unasahau kwamba mama yangu mzee alipoteza maisha mbele ya macho yako na umeshindwa kutoa chochote.
के बाद
Binti akajua, oh,
तू चाहे जिंदगी में जो चाहे वो अचीव कर,
unachotaka katika maisha yako sawa, fanya unachokitaka, lakini naomba fungua masikio yako unisikilize.
कान खोल, कभी माफ नहीं करूंगी,
Sitaka nikakusamehe kamwe kama utashindwa kumkamata mtu aliyehusika na kifo cha mama yangu, sawa?
वो भी हमेशा हमेशा के लिए।
Mama yangu hayuko duniani kwa sasa, maisha yake yote ndo kaenda.
लगाकर मेले में जाना है।
ना तुम उस दिन में
Unakumbuka ile siku ulimweleza mama kwamba unataka kuwa malaika na mama yangu alikusapoti kwa kila kitu, si ndio?
मामा को गोली लगती।
Mama alizungumza nini kuhusu wewe? Na wewe unafanya nini kwa sasa?
Sonal,
Sonal
सिर्फ तूने नहीं
anasema sio kwa ajili yako tu, hata mimi mama yangu amepoteza maisha ujue.
खोई है, मैंने तुमको अपनी आंखों के सामने
Tena mama yangu alipoteza maisha mbele ya macho yangu.
मरते हुए देखा मैंने,
Mama alipoteza maisha mbele yangu na damu ilinidondokea mimi.
तकलीफ हुई थी,
Na toka siku hiyo nikawa na tatizo kubwa sana na damu.
लेकिन आज तूने अपनी हरकत से सिर्फ मुझे नहीं,
Lakini hichi ambacho kinachoendelea kwa sasa si kwa ajili yako peke yako.
एक बार भी उनके बारे में नहीं सोचा।
Hivi umeshawahi kukaa hata siku moja ukajiuliza maswali kwamba mimi nafikiria nini?
चाहते तो वो दूसरी शादी कर लेते।
Au unahisi mimi nimetulia tu hapa labda nawaza kitu gani?
क्या सिर्फ उनकी खुशी के लिए हम सब भाई बहन आपस में प्यार से नहीं रह सकते Sonal?
Yaani sijawahi kufikiriaga siku hata moja nikahisi labda kuna siku utakaa ukiwaza ukisema kwamba huyu ni ndugu yangu.
घर में कोई और दिखता ही नहीं है।
Anasema mimi sioni mtu yote hapa katika hii familia labda anawaza kuhusu hilo swala hata mmoja.
Rukmini ने वो की
Naona kila mmoja anazungumzia la kwake, Rukmani, Rukmani, Rukmani kashinda tuzo, kashinda tuzo.
हमारे नाम की माँ
Lakini hakuna mtu hata mmoja anasema kwamba kuhusu mama yangu kupoteza maisha.
कि उन्होंने ये घर।
Hakuna. Dakika zile zile mara ghafla baba huyu hapa. Binti kuna kitu alitaka kuzungumza kuhusu hii nyumba. Baba alimpa ishara ya kunyamaza kimya.
बेटा खांसी बहुत बढ़ गई है,
Mwanangu, najihisi kama vile yani kama vile
फिर से बना दो।
yani naweza nikatengenezea chai ya moto. Kaambia ndio baba, hamna shida.
Sonal, एक बात कान खोल के सुन
Sonal, sasa naomba uyafungue masikio yako na unisikilize kwa makini.
कि उसकी आईपीएस के पढ़ाई के लिए मैंने ये घर गिरवी रख दिया है।
Tena usije ukasubutu kumwambia huyu binti wakati anasomea masomo yake ya IPS ya kwamba mimi nilichukua dhamana ya hii nyumba, sawa?
वाह, रोटलो मखना ने घी, मजा आ भी गई। अकेडमी में तो सिर्फ पेट भरता था, दिल आज भरा है। लेकिन अगर मैं ऐसे ही खाता रहा ना तो पेट बाहर आ जाएगा। क्रिमिनल्स के पीछे भागूंगा कैसे? हरा देंगे मुझे।
रोटले में नमक कैसा था? बराबर हो तूने?
बराबर परफेक्ट। अगर तू आंख बंद करके भी नमक डालेगी ना तो भी परफेक्ट ही गिरेगा।
झूठ बोलने की बहुत अच्छी training.
Sasa mama alimwambia mtoto wake ya kwamba mimi kuna kitu ambacho nataka nikuambie mwanangu. Hamna kitu mimi sikipendi katika hii dunia kama mtu kuongopa.
तो तुझे पता चलता है।
Nachukia sana mtu akiongopa, sipendi. Sasa jamaa akashindwa kuelewa akiongopa vipi tena.
बाप मेरी
पहला झूठ, अपना रोटला तूने इस छोकरे को खिला दिया।
Anasema uongo wa kwanza ambao umeufanya kwangu mimi ambao sijaupenda ni kwenda kuchukua chakula na kwenda kumlisha yule kijana.
खाए मेरी रसोई की तारीफ कर दी।
Nimekaa jikoni kwa muda mrefu nikijiandaa kwamba unakuja mwanangu, alafu mwisho wa siku nakuja kupewa taarifa ambao sikuielewa hata mara moja.
एक જ દિવસમાં ત્રણ ત્રણ झूठ।
Umeona haitoshi, ukaenda kwenye mizunguko yako alafu unajifanya kwamba umechelewa kuja nyumbani, si ndio?
सब कुछ सहन होता है लेकिन झूठ नहीं।
Fanya vyote unaweza kuvifanya, lakini kitu kinachotoa uongo katika maisha yangu sikipendi na sitaki kusikia swala la uongo hata mara moja.
कि एक साल के बाद तुझे गले लगाने में मुझसे एक घड़ी की भी देरी ना हो जाए और तू अपने
Nimekaa muda mrefu nikiwa nakusubiria mwanangu uweze kuja, lakini mwisho wa siku nilichokuja kukutana nacho ni malipo ambayo hayana faida yoyote kwangu mimi.
भर।
Kwa nini?
बेटा मैं तो समझती थी कि इस पूरे परिवार में मैं तेरे सबसे ज्यादा
Mwanangu, basi mimi nimekuwa mwelewa sana nikisubiria, nikisema mwanangu labda basi atakuwa ameshakuwa ni mwelewa kwa sasa.
इस छोकरे के लिए
Lakini kwa ajili ya huyu kijana
तूने मुझे पराया कर दिया बेटा।
ukaamua kabisa kuongopa kabisa.
आज के लिए इतना झूठ काफी है। क्या है, उम्र बढ़ने के साथ साथ
Anasema leo umeongopa vizuri sana, sijakataa. Lakini angalia umri unazidi kwenda, utaniongopea mpaka siku gani? Unasubutu kuniambia eti gari ilipata pancha ndio maana ukachelewa kuja nyumbani, si ndio?
मेरा बेटा तो शायद तुझे माफ भी कर देती, लेकिन तू मेरा अभिमान है, मेरा गुरूर है, घमंड है, मेरा भरोसा है तू। और आज इस छोकरे के लिए तूने मेरा अभिमान और मेरा भरोसा दोनों तोड़ दिया बेटा।
Mwanangu, katika siku ambayo umenishangaza katika maisha yangu ni siku ya leo. Tena umevunja uaminifu wote kwangu na umevunja kila kitu mwanangu.
આ છોકરો છે જ પનોતી.
Sasa mara ghafla mjomba naye akasapoti. Anasema unawezaje kuzungumza uongo kwa sababu ya mtu kama huyu tena?
को तो सोचना चाहिए था ना, अपने फईबा को रुला दिया।
Sasa unachowaza ni kitu gani? Hivi kweli unasubutu kumliza mama kwa sababu ya huyu? Eh? Jamangu akafikiria.
बाप
Akaba mama,
आप जैसा सोच रही हैं वैसा बिल्कुल
ilivyo unavyowaza wewe sivyo ndivyo ilivyo. Sasa kama ulikuwa unafikiria hilo, subiri.
ये सच है बा,
Mama, ukweli ndio huu hapa.
ये भी सच है कि मैंने
Acha nikuambie ili ujue nini kinachoendelea, sawa? Unaona hii?
साथ घूमने
Mimi sijaenda kutembea na pikipiki wala sikuenda mahala popote. Unaona hii? Unaona hii?
के लिए ये लेने के
Mimi nilikwenda kununua hii nguo.
Nikitarajia kwamba hii itakuwa ni surprise kwa ajili yako, ndio maana nikachukua pikipiki na kupitiliza kule. Na wala sikuenda na kaka, nimeenda peke yangu.
मैंने सोचा था कि आज के
Niliwaza kwamba siku leo itakuwa ni siku muhimu sana ambayo nitakufanyia surprise wewe.
Bro, आप मुझे बार बार घड़ी दिखा रहे थे ना, ये बार बार दिखा रहे थे, बोलो।
Kaka, kaka, Huyu alikuwa akiniforce mimi tupande gari tuondoke, lakini mimi nikamwambia hapana, kuna mahali nataka niende.
क्योंकि मैं अपनी जिद पर था,
Mimi nilikuwa mbishi, sio yeye,
क्योंकि मैं आपको सरप्राइज देना
kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kukufanyia surprise wewe.
इस डे को और स्पेशल बनाना।
Lakini cha ajabu siku ya leo ilikuwa ni muhimu kwako, imekuwa sio siku muhimu. Akatupa ile nguo kule kudadadeki. Watu wakastuka. Akamwambia safi sana.
Surprise तो आपने मुझे दे दी।
Surprise ndio umenipa wewe.
एक मिनट के अंदर
Yaani hata dakika moja umeshindwa kusikiliza, unamlaumu kaka bila sababu za msingi. Kweli? Safi sana.
क्या बात है बा।
Vizuri sana mama.
क्यों
Malhar, ऐसे बात करेगा बस?
Malhari, unaongea hivyo na mama?
माफी मांग।
Mwombe msamaha.
तू रेवा दे।
Wewe, haya ni mazungumzo ya mama na mtoto wake.
बीच में मत घुस। के बीच
Wewe mtu wa nje na hii familia unazungumza kama nani?
बीच में डब डब करना।
Umesikia? Funga mdomo wako. Kudadadeki. Ukisikia shughuli ndio hii hapa sasa, mzee baba. Kipi kitafuata katika episodi ya 33? Basi twende sambamba, hii hapa ni 32 tumeikamilisha, twende katika episodi ya 33.
IPS के साथ बेस्ट चाय पीनी है मुझे। बस तू वर्दी पहन के जल्दी घर आ जाना।
तुमने